Kizaazaa kilizuka katika kijiji cha Oloontonto, kaunti ya Narok baada ya mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 40 kupatikana na msichana wa miaka 9 kwa madai kwamba alikuwa amemuoa.
Ni migogoro, ni migongano, yote yakishuhudiwa katika kata ya Oloontonto, kaunti ya Narok. Wenyeji wa kijiji hiki wameghadhabishwa na kisa cha John Nshoe, mwanaume wa miaka 40 aliyepatikana chumbani mwake na msichana mdogo, mtoto wa miaka 9, kwa madai kwamba amefunga pingu za maisha na mtoto huyu kwa wiki moja sasa. Zogo likizidi kutokota baada ya Nshoe kukiri kwamba hana hatia kumwoa mtoto huyu, kwani mahari alikuwa amelipa na wakwe wakamkabidhi mke.
Mama ya baba yake na mama yake akaanza kutafuta akupee, kalipa mali kachukua.
Maafisa wa usalama pamoja na mwanaharakati wa haki za watoto Joshua Ole Kaputa wakilaani vikali visa vya kuozwa kwa watoto, kudhalilishwa, kufedheheshwa na kudhulumiwa kinyume na mapenzi yao ya kupelekwa shuleni.
Tunataka watoto wasome, lakini kuchukua ile hatua kama hii ambayo tumechukua leo inakuwa ni vigumu kwa sababu watu wanaogopa threats, na naamini mtoto kama huyu ambaye tumesaidia maisha yake, kesho anaweza kuwa women rep, kesho hata anaweza kuwa governor.
Kufuatia tukio hili, maafisa wa polisi wanasema kwamba watazidi kuzuru maeneo mbalimbali ya kaunti ya Narok mpaka pale watakapokomesha uhalifu huu. Collins Ngaira, Runinga Citizen, Nairobi.